I know who I am. I know who I am. Who are you, Eliab? Unanitishia na magwanda ya kijeshi? Unanitishia na nyota? Unanitishia kuzaliwa kabla ya mimi kuzaliwa? Unanitishia na kuwa mkubwa kuliko mimi? I know. Alafu nani alikuambia bro ukaguse moyo wangu? Si neno kubwa hilo. Na unajua Biblia inaandika kistaarabu. Lakini kama ni hapa Manzese, ambia tusifuatane fuatane bro. Yaani usinifuate fuate kiasi hicho. Haiwezekani unakuja kuniambia mambo ya moyo. Moyo wangu unautafutia nini? Moyo wangu unautafuta wakazi gani moyo wangu? Unajua mtu anaweza kukuattack. Manake mabishano yalikuwa sio ya kufika huko. Daudi akamwambia bro, hapo ulipofika umevuka mpaka. Na kuheshimu bro, na kuheshimu vibaya mno. Lakini huko ulikoenda sasa, naona kama unanivunjia heshima, huna maana. Akageukia mtu wa pili akaongea naye. Na alipoongea naye akamuuliza, mna hakika hicho kitu ambacho nasikia watu wanasema? Ukumbuke ya kwamba baba yake amemwambia wapelekee chakula, hajawapa chakula, kiko kwa mwanajeshi anayelinda mlinzi wa night support getini, amekiacha getini, lakini ndani anashughulika na ile dream ambayo tayari ilikuwa ndani yake. Haanzii hapo. Ndani ya Daudi kulikuwa kuna upako wa mafuta ambayo Mungu alikuwa amemwandaa kabla ya kuzaliwa, kwa sababu ya neno la Bwana linalosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, na yajua mawazo naye wawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema ninyi na mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa Daudi ndani yake alikuwa na the power of I am. Alikuwa anajua ya kwamba yeye ni nani kwenye swala la nchi na masuala ya utawala, na alikuwa sio mtu wa kusikiliza, si kwamba wewe ukinizimisha nazimika. Wapo watu hapa ambao wamezimishwa na waume zao, kimya, wamezimika. Kuna ambao wamezimishwa na society, wamezimika. Hebu naomba uniwekee ile picha pale tafadhali. Nataka kuleta angalau nikizungumza hapo kwa mfano mtanielewa zaidi kuliko ambavyo nazungumza hapa. Nasema juu ya dream yako. Aha. Asubuhi nilijaribu kuleta mfano huu kama ambavyo nataka kuleta tena jioni ya leo. Na wasikitikia wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya radio hawawezi kuona, ila nawahamasisha waje kanisani. Kuna relatives pale. Huyu mtu hapa ni wewe. Proposal alionayo ni Daudi huyo hapa. Proposal alionayo mkononi ni ya kumuoa mtoto wa Sauli. Anaoa nyumba ya kifalme bila kulipa mahari, anaoa bure. Ana dream, proposal iko mkononi mwake. That is the business plan. Hiyo ni business plan. Hiyo ni power ya namna alivyo na mahali ambako anaenda. Sasa wakati anaanza kutoka tu, kitu cha kwanza anakutana hapo na pessimists, kwa maana ya kwamba kwanza anakutana na changamoto ya negative mindset ya kwake binafsi ya ndani, ile roho inayokuambia hautaweza. Unajaribu kuwa unasema hautaweza, lakini tayari huyu mtu ameshaanza maono yake. Kwa hiyo ndani ya hiyo barabara mpaka afikie kwenye lengo, kwenye destiny, pale juu pameandikwa goals, afikie kwenye goal ambako ni ya kumuua Goliath. Hapa katikati ana vitu ambavyo vinamsubiri, na kama kuna vitu ambavyo vinamsubiri, hivi vitu vyote vinasubiri ndoto ya kila mtu hapa duniani. Once unapoinuka una dream, ujue ya kwamba ndoto yako inashambuliwa na vitu vyote vilivyoko hapa vinavyoonekana. Unashambuliwa na kukataliwa, unashambuliwa na marafiki, marafiki zako wanaweza wakakushambulia, relatives. Nataka kuzungumza pale relative ambaye ni Eliabu. Kama unavyomuona relative pale amevaa wigi sijui lile, I don't know, na amevaa miwani na amebeba kirungu, yuko tayari. Relatives. Kwa nini hamfahamu ya kwamba relatives wa Mariamu walimshambulia kwa sababu ya mimba aliyopata, wakati Mariamu ana dream, anapita ili aweze kufikia goal ya kuokoa ulimwengu kwa uzao wa tumbo lake. Lakini relatives ambia no, hatukuelewi Mariamu, mimba ya Roho Mtakatifu how? Kwa hiyo relatives pale ni Eliabu. Eliabu amesema pale, anamwambia najua ubaya wa moyo wako. Lakini Daudi anainuka hapa, ana ndoto, anataka kwenda, anakutana na watu wanaomjeruhi moyo, lakini anaenda Ana doubt njia ina mashaka, njia ina mahangaiko. Pale pana society nitaongelea, lakini nataka kuzungumza juu ya relatives, alafu na pale juu kabisa pana boss ambaye ni final say, mtu aliye na final say kwenye maisha yako, na namna ambavyo naye anasubiri katika kukili. Kwa hiyo ameshinda pale kwenye relative kwa Eliabu, akapelekwa kwa boss ambaye ni Sauli, na Sauli ni mfalme, ni president.